بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله حمد الحامدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. اللهم لك الحمد بالاستغراق، ولك الشكر بالإطلاق، ولك العبودية بالاستحقاق. أهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تطاع، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أنقذ الله سبحانه وتعالى به من الجهالة، وهدى به من الضلالة، وبصر به من العمى، وعصم به من الردى، وأخرج به من الظلمات إلى النور. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإننا نحمد الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذا المجلس المبارك، ونسأله سبحانه أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته مع عباده الصالحين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم علمنا ما لم نعلم، وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukusanyika katika sehemu hii tukufu, katika kikao hichi ambacho ni sababu ya mtu kupata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuteremkiwa na baraka na kufunikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu na pia kushukiwa na sakina, utulivu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vikao hivi min sha'niha an tuhyiya alqulub, ni vikao ambavyo ikiwa tutaviendeleza katika misikiti yetu, basi faida yake ni kuhuisha nyoyo. Nyoyo zinahuika na nafsi pia zinatakasika, na watu wanaleleka manake katika maadili mazuri na katika imani iliyokuwa madhubuti. Pia ni sehemu nzuri sana za kuweza hata kuwalea watoto wetu. Lau kwamba ingekuwa sisi tunajitahidi sana kuwaleta watoto wetu katika misikiti kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala, lakini pia kuhudhuria katika vikao vya kheri kama hivi, wallahi ingepatikana faida kubwa sana. Na hii ndiyo al-imaratu allati madahaha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi. Huku ndiyo kuimarisha misikiti ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusifu katika kitabu chake kitukufu. Al-imaratu al-ma'nawiyya, al-imaratu al-imaniyya, kuimarisha misikiti katika kukuza imani za watu, kuwalea watu, kuwalingania watu kuja katika hii misikiti. Kuna watu wengi ambao wanaishi pengine katika jamii zetu wanaghafilika kabisa hata kutekeleza ibada za swala, baadhi yao hawahudhurii katika misikiti. Hawa wanahitajia ulinganio, wanahitajiwa waelekezwe. Kwa hiyo vikao kama hivi ndivyo ambavyo vinawalea watu na kuwarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah mtukufu, fi buyutin, katika majumba haya ya misikiti, adhina Allahu, Mwenyezi Mungu mtukufu karuhusu, an turfaa, zitukuzwe nyumba hizi, wayudhkara fiha ismu, Na litajwe ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamtukuza katika majumba hayo asubuhi na jioni, rijalun, wanaume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita wale watu ambao wanaimarisha misikiti katika namna kama hiyo, kukaa katika misikiti, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusomeshana kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndiyo rijal, wana sifa ya rujula, yani wanaume wa kweli ni kwa wale watu ambao wanaimarisha misikiti. Rijalun la tulhihim, hawashughulishwi tijaratun na biashara, wala bai'un, wala kuuza, an dhikrillah, kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika msimu huu ambao unatukumbusha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza sana na kadhihirisha cheo chake na nafasi yake alipomsifu katika sehemu nyingi sana katika Qur'ani al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Inshirah, wa rafa'na laka dhikrak, na tukanyanyua utajo wako wewe Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaunyanyua utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana ikawa jina lake Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi unalitaja pamoja na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomtaja Mwenyezi Mungu utamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata adhana ambayo ni wito kuwalingania watu kuja katika ibada ya swala, basi pia katika Uislamu adhana hii haiwezi kusihi isipokuwa atajwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata tahiyatu ya mwisho ambayo unaisoma katika swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kuna sehemu maalum ambayo unatakiwa umtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mshairi akasema, wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Shairi anasema wa dhamma al-ilahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliambatanisha isma nabii, jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ismihi, na jina lake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, muadhini anapokuwa anawaita watu katika swala tano, basi lazima aseme ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ikisha anasema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ikisha akasema washaqqa min ismihi, washaqqa lahu min ismihi liyujillahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa katika jina lake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatoa katika jina lake jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhul arshi, Mwenyezi Mungu yeye ni Mahmud, ndiye ambaye anayesifiwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Muhammad. Mwenyezi Mungu anaitwa Mahmud, yani ni mwenye kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au Hamidun, ni mwenye kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia mtume wetu akaitwa Muhammad kwa maana kwamba ni mwenye kusifiwa. Maana hata lile jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala akalichagua liwe ni jina ambalo linafanana na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cheo chake mtume huyu ni kikubwa sana, mpaka kufikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhutubia mubasharatan, moja kwa moja, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizokuwa tukufu. Muakkidatun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza katika aya kwa mikazo mingi sana, anasema wa innaka, na kwa hakika wewe. Inna harfu taukid, ikisha akasema la ala, lamu pia imekuja kwa ajili ya taukid, kutilia mkazo. Ikisha ala wenyewe inazidisha katika kusisitiza. Ulama wanasema ala yufidu listi'la almajazi. Ala maana yake inaonyesha maana yake kuwa kitu kuwa ni juu, lakini hii iliyokusudiwa hapa ni almajazi, haijakusudiwa katika uhakika wake, kwa kuwa kile kitu ambacho kilichotajwa si kitu ambacho kinaonekana, yani tabia, lakini Innamal muradu bihi at-tamakkunu, lakini kilichokusudiwa hapa ni kutaka kuonyesha na kudhihirisha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokita katika tabia njema. Yani lau kwamba sisi tungekuwa tunaziona tabia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa juu ya tabia zile. Manake la yanfaku minha wala tanfaku minhu, tabia haziwezi kumwepuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuziepuka tabia. Ukitaja tabia njema basi utamtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukimtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima utaje tabia njema. Sasa Muhammad huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtukuza katika namna kama hii, manake hizi ni kama vidokezo tu, lakini kuna aya chungu nzima katika Qur'ani al-Karim ambazo zinaonyesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu tunatakiwa sisi tumthamini, tumtukuze, tumuheshimu, tumpe kile cheo ambacho alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuijue nafasi yake katika umma huu. Nani ambaye atakuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Yani elimu ya mwisho katika upeo wa kutaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa sisi tunamjua kwamba ni kiumbe, yeye ni kiumbe kama sisi, lakini wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, lakini yeye ni mbora kuliko viumbe vyote sallallahu alaihi wasallam. Sasa angalia watu sasa hivi katika ulimwengu namna gani wanavyotukuza viumbe ambao pengine la silata lahum bilislam, hawana uhusiano wote na Uislamu, wanawatukuza kuliko hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua thamani ya huyu mtu, hawajajua cheo chake, hawajajua daur, mchango wake ambao kaufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kautekeleza katika kuleta maendeleo na kuleta mageuzi katika huu ulimwengu, mpaka kufikia baadhi ya watu ambao si Waislamu. Mmoja katika watu anaitwa, nafikiri anaitwa Michael Hart, ni Marekani. Alitunga kitabu anaelezea watu 100 ambao walioleta taathira kubwa katika ulimwengu, ambao walipata wafuasi wengi na wakaleta mageuzi na wakawaathiri watu. Akaeleza katika kitabu hicho watu 100. Huyu si Muislamu, ni mzungu, ni Mmarekani, lakini mtu wa mwanzo ambaye kamuweka katika listi ile ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe fikiria, mtu si Muislamu, yani hana uhusiano wowote baina yake na Mtume sasa, wala hajamsadiki wala hakuslimu, kafa akiwa ni kafiri, lakini kaweza kujua cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anamuweka ni mtu wa mwanzo katika ulimwengu ambaye aliweza kuleta mageuzi na taathira kwa viumbe katika ngazi ya kidunia na katika ngazi ya akhira, tena katika kipindi kilichokuwa kidogo mno, miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kufanya da'wa, anawalingania watu, anawavuta watu katika tauhidillah, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maadili, katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufahamu hikma ya kuletwa hapa ulimwenguni. Kwa nini tumeumbwa ulimwenguni na kwa lengo gani, na baada ya kuondoka mtu katika huu ulimwengu kuna kipi ambacho kitakachomsibu katika maisha yake ya baadaye. Haya ndiyo ambayo aliyokuja kuyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kumjua cheo chake na heshima yake, basi an nandhura ila halati alalam qabla mab'athihi, tuangalie watu walivyokuwa katika huu ulimwenguni au katika huu ulimwengu kabla ya kuletwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulinganishe watu walivyokuwa kabla ya kuletwa kwake, ikisha vile walivyokuja kubadilika baada ya kuja yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio utaweza kujua huyu mtu ni mtu ambaye ana nafasi gani katika maisha yetu.
Mwenyezi Mungu anasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwa hakika wao hao Waarabu na watu wengine katika ulimwengu huo wakati wa Mtume sallam, kwa hakika wao walikuwa kabla ya kuletwa Mtume sallam la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotovu uliokuwa wazi. Neno dhalali lina maana kubwa sana. Dhalali bikulli ma tahmiluhu alkalimatu min ma'na, kila upotovu ambao unaujua wewe ulikuwa upo katika wakati huo. Watu walikosa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu mazingira yaliwaathiri watu. Mtu ana akili yake lakini anatengeneza sanamu analiabudia. Mtu ana akili yake, ana fikra zake, pengine ana fikra nzuri, pengine ni kiongozi katika jamii yake, lakini mtu huyu anaonekana kwamba anaenda kuabudia mizimu, anaenda kuabudia nyota, anaenda kuabudia miti. Watu walitoka kabisa katika ule ubinadamu na katika ile akili ya kuweza kumfikisha mtu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira yalikuwa ni mabaya sana wakati alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima watu waliangalie hili kwa upeo wa kuliangalia. Mpaka Waarabu wanasema, mmoja katika Waarabu alikuwa anaeleza namna gani watu walipokuwa wanapotoka katika kuabudia masanamu. Anasema kunna na'budu hajaran, tulikuwa sisi tunaabudia mawe. Fa idha wajadna hajaran afdala minhu, basi baadaye tutakapokuja kupata mawe ambayo yaliyokuwa mazuri zaidi kuliko yale mawe ya mwanzo ambayo tunayaabudia, alqainahu, basi yale ya mwanzo tunayatupa. Maana yule hata yule Mungu yani ambaye walikuwa wakimwabudia na kumtukuza, wanamchukua wanamtupa. Namna walipokuwa wanapotoka katika zile fikra zao na akili zao. Walikuwa wakati mwingine kama ilivyopokelewa kwa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, baadhi ya maulama wa tarikhi wanasema kwamba ilimtokezea Abu Dharr al-Ghifari kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati kabla hajaingia katika Uislamu, akiabudia sanamu. Wakati alipokuwa akiabudia sanamu, basi siku hiyo mwenyewe anaenda katika sanamu lake, analiangalia, analiona sanamu lake limeanguka chini. Anashangaa kwa nini likaanguka lile sanamu. Akalichukua sanamu lake analisimamisha, kisha analisafisha. Anakuja siku ya pili analikuta pia limeanguka tena. Anajiuliza nini ambacho kimesababisha kuanguka sanamu lile. Siku ya tatu Abu Dharr al-Ghifari anakuja analikuta sanamu lile limeanguka, kisha limekojolewa na mabweha. Yani bweha kapita akaliangusha lile sanamu kisha akalikojolea. Basi Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu akasema, angalia watu walivyokuwa, manake kama kwamba walikuwa wanajua kwamba huyu tunayemwabudia hastahiki kuabudiwa, na hichi tunachokifanya hichi hakiingii kabisa katika akili zetu, lakini tunafanya tu, tumerithi tu kwa wazazi wetu. Basi Abu Dharr al-Ghifari akasema, arabbun yabulu thu'lubanu bira'sihi, ni mola gani huyu ambaye anayekojolewa na bweha kwenye kichwa chake? Laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, kwa hakika amekuwa ni mnyonge sana ambaye anayekojolewa na bweha. Falau kana rabban, lau kwamba angekuwa ni mola kweli huyu, kana yamna'u nafsahu, basi angeweza kuizuia nafsi yake asikojolewe. Fala khaira fi rabbin naathu almatalibu, basi hakuna kheri wala faida kwa mola ambaye hawezi kujitekelezea matakwa yake, hawezi kuzuia madhara wala hawezi kunufaisha. Ikisha akasema Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, kafartu au bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha, kwa hakika nimetengana na masanamu yote katika hii ardhi. Wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu, na nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko peke yake na ambaye ni mshindi kwa kila kitu. Kwa hiyo watu walikuwa katika upotovu mkubwa sana, upotovu wa kiakida, walikuwa hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa na upotovu wa kifikra, ilikuwa kuna khurafati, maana kifikra mbovu mbovu ambazo zimeenea katika jamii. Watu walikuwa wakiabudia mizimu, wengine walikuwa wanaitakidi kama kuna pawa fulani ya majini ambayo ya kuweza kuwadhuru wao.
Basi mpaka ikawa inafikia wengine wakitaka kusafiri lazima waende katika majabali kwanza, yastaghithuna biljinni, wanawaita wale majini wao au mizimu yao, wanawaomba ruhusa wakati wanapofanya yale mambo yao ya kusafiri na mengineyo. Mwenyezi Mungu anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, walikuwepo watu wanaomba msaada kwa majini. Ndo hao. Kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mambo haya yameenea, watu wakiitakidi mambo ya mikosi. Siku fulani pengine mtu hasafiri kwa sababu anahisi kwamba siku ile anaweza akafikwa na mikosi fulani, au katika wakati fulani basi mtu hawezi kuoa, au imetokezea pengine kiumbe fulani kapita katika nyumba yake, basi yeye anaanza kuitakidi nuhusi, anaweza akafikwa na mikosi au balaa yoyote kwa sababu ya jambo kama lile. Kwa hiyo ilikuwa kuna fikra mbaya nyingi ambazo zimeenea kwa watu wa jahilia. Lakini pia upande wa kijamii, namna dhulma ilivyokuwa imeenea, waliokuwa wanapata haki na wenye mamlaka na madaraka katika jamii ni wenye nguvu tu peke yao, lakini wale wanyonge walikuwa wanateswa, hawawezi kupata haki zao. Ndio maana unasikia kwamba mwanamke katika wakati wa jahilia, hakuna dini ambayo iliyomthamini mwanamke kama Uislamu. Ukiangalia Waarabu katika wakati wa jahilia, lakini si Waarabu peke yao, hata dini nyingine, ukisoma katika Uyahudi, ukisoma katika Unaswara, ukija kwa zile manake dini za Kifursi na dini za Kirumi, basi utakuta wote hawa walikuwa wakimdhulumu sana mwanamke, wakimuona kama vile si kiumbe, kama si binadamu kama sisi. Mwanamke wanasema kanatil mar'atu kasila, alikuwa mwanamke ni kama bidhaa tu, adu saghiratan, anapozaliwa mdogo basi watu wanakimbilia kwenda kumuua. Anachukuliwa mwanamke akiwa hai, anazikwa katika kaburi. Kwa nini? Makhafata al-ari wa shinar, watu walikuwa wanaogopa aibu, wasije wakafedheheka. Manake mtu anaona huyu mtoto wa kike huyu hatari, ikiwa hujaweza kumsimamia vizuri, basi anaweza kukiingiza katika fedheha. Sasa kuna baadhi ya makabila ya Waarabu, sio makabila yote, ambao ni Banu Tamim na baadhi ya makabila ya Kiarabu ndio ambao walikuwa na desturi hii. Wanapata watoto wa kike basi wanawachukua mapema, wanaenda kuwazika wakiwa hai. Na wanasema maulama wa tarehe ya kuwa sababu ambayo iliwafanya Banu Tamim wawe na tabia hii mbovu ni kwa sababu mara moja walipigana vita na kabila la Mudhar, lakini wakashindwa katika vita vile. Baada ya kushindwa, wale wake zao wakatekwa, wakachukuliwa wote wake zao, basi wakaona aibu kubwa sana kwa Waarabu. Maanake wakaona kama kwamba wale wanawake wamewafedhehesha wao mbele za Waarabu. Basi kuanzia siku hiyo wakaamua ya kuwa watakapopata mtoto yote yule wa kike, basi watakuwa wanamuua kwa sababu ya kuogopea wasije wakafedheheka tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikemea sana jambo hili katika Qur'ani al-Karim, akasema wa idhal mau'udatu suilat, na yule mtoto wa kike ambaye anauawa au anauliwa akiwa ni mdogo, suilat, atakapokuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani yeye kauawa, atakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nahli akasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Hii ilikuwa ndio ada ya Waarabu. Mwenyezi Mungu anasema idha bushira ahaduhum bil untha, basi mmoja wapo anapopashwa habari ya kwamba kapata mtoto wa kike ili apate kufurahi, dhalla wajhuhu muswaddan, basi hubakia ule uso wake umesawajika, yani unachukia, hapendi vile kusikia kwamba kapata mtoto wa kike. Wa huwa kadhib, na anafikwa na hasira kubwa sana na maumivu katika nafsi yake. Yatawara min alqaumi, basi kuanzia siku ile yeye anaanza kujificha, watu wasije wakamuona kwamba fulani kapata mtoto, lakini mtoto wa kike, wanamtia aibu watu na kumfedhehesha. Yatawara min alqaumi, anajificha kutokana na watu.
Min sui ma bushira bihi, kwa sababu ya kuitakidi kwamba kile ambacho alichokipata katika mtoto ni kitu kibaya, ni kitu cha fedheha. Ikisha anajiuliza hali yadusuhu min sui ma bushira bi ayumsikuhu ala hun, je akae naye kwa udhalilifu ule na unyonge ule, am yadusuhu fi turab, au amfukie katika mchanga. Mwenyezi Mungu anasema ala saa ma yahkumun, basi ni uovu ulioje kwa yale ambayo walikuwa wakihukumia. Ikisha mwanamke huyo huyo turathu kabiratan, anapokuwa mkubwa pia alikuwa anarithiwa. Hebu angalia, yani mwanamke alikuwa anafanywa kama vile ni silaha, yani ni kama biashara au ni kama bidhaa, ni kama mali tu. Mtu pengine baba yake kafa, ikawa kaacha wake wengine ambaye yeye yani wanakuwa ni mama zake wa kambo, basi anaweza wale wanawake, yani wake wa baba yake akawa anawarithi, yani kama vile ambavyo anavyorithi mali, basi na yeye anaweza kuwarithi wale wake wa baba zake, akawarithi kwa maana kwamba akawafanya anavyotaka. Anaweza akawaoa, yani mtu akamuoa mama yake wa kambo, ili kuwepo katika wakati wa jahilia, au anaweza akamchukua akamuuza, au anaweza akamfanya vyovyote vile, anakuwa kama ni mtumwa katika mikono yake. Mwenyezi Mungu akalikataza hili katika Qur'ani, akasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf, wala musioe wale ambao waliolewa na baba zenu wazazi wenu, minan nisa'i, katika wanawake, illa ma qad salaf, isipokuwa yale ambayo yaliyopita katika ujahilia. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, kwa hakika hilo ni jambo chafu sana. Wa maqtan, linachukiza mno kwa Mwenyezi Mungu. Wa saa sabila, na ni mfumo mbaya mno, ni njia mbaya sana. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana, na kila nyanja ambayo walikuwa wanaishi watu katika wakati ule ilikuwa ni nyanja ambayo yani ni kitu ambacho hakiridhishi, ni jambo ambalo haliridhishi. Ukiangalia dhulma ambayo ilikuwa imeenea, udikteta na watu kupenda madaraka na kuwanyongesha wengine na kuwadhalilisha wengine na kuwadhulumu wengine, ilikuwa ni mambo ambayo ni mabaya mno, yalikuwa hayaridhishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuwaonea huruma waja wake, akawaangalia kwa jicho la huruma, akawafanyia ihsani ya kuwaletea huyu kiumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa utaona maana yake nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huu utangulizi mdogo tu ambao nimeuzungumza hapa, utajua nafasi ya huyu mtu namna gani maana yake alivyokuja akawaelekeza watu ambao waliokuwa washapotoka, walikuwa tayari washakaribia kuingia katika shimo la moto. Mwenyezi Mungu anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mulikuwa nyinyi mko karibu sana ukingoni mwa shimo la kuingia katika moto, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamleta mtume wake kwa ajili ya kuja kukuokoeni kutokana na moto huo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mukhallisul bashariya, ni mtu ambaye aliyekuja kuukomboa ulimwengu, kaja kuwakomboa viumbe watokamane na moto wa Jahannam, watoke katika ujinga, watoke katika upotovu, waje katika ilmu, waje katika nuru ya uongofu, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu ndugu zangu tufikirie, lau kwamba sisi isingetufikia hii dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu tutakhayal, tufikirie tungekuwa katika hali gani sisi sasa hivi. Hapa hii ni dini ambayo tumeirithi kwa wazazi wetu tu, wazazi waliopita karne na makarne ambao wameishi katika nchi hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafikisha wakaingia katika dini hii ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haraka kubwa sana, alifanya juhudi kubwa sana ya kuifikisha hii dini. Akakaa na maswahaba katika kipindi kidogo, akawafundisha, akaweza kuingiza maana yake ile misingi ya dini na ile kunini kuimarisha imani zao. Basi maswahaba wale wakaenea katika ulimwengu, wakaifikisha dini hii mpaka ikatufikia sisi. Hebu fikiria lau kwamba hii dini isingetufikia sisi, tungekuwa katika hali gani? Hata mtu ile kunini kukidhi haja yake mathalan, au kujisafisha kutokana na uchafu, kufanya istinja, Basi wallahi mtu asingeweza, asingejua. Tusingejua hata namna ya kuvaa sisi, tusingejua hata namna ya kuishi na watu, tusingemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tungekuwa tunaishi katika huu ulimwengu taihina, tumepotea, tuna tahayari, hatujui tunaishi kwa nini katika huu ulimwengu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hii ihsani kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni ihsani kubwa sana. Mtu anapata thamani kwa sababu ya ile ihsani na mchango wake ambao kautanguliza kwa wengine. Angalia hata wazazi wetu sisi tunakuwa tunawapenda sana na kuwaheshimu na kuwathamini kwa sababu wametufanyia ihsani kubwa sana. Wametufanyia ihsani kubwa sana. Wametuzaa, wametulea. Lakini katika huu ulimwengu hakuna kiumbe ambaye ana ihsani kubwa zaidi kwa viumbe wengine kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea katika Qur'ani, anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu kafanya ihsani kubwa sana ala almu'minina, kwa Waislamu wote. Kwa nini? Idh ba'atha fihim, kwa sababu kawatumia wao rasulan, mtume, min anfusihim, kutokana na nafsi zao. Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya za Allah, anawafundisha kitabu cha Allah. Wayuzakihim, na anawatakasa nafsi zao kutokana na maasi. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafunza kitabu cha Mwenyezi Mungu, wal hikma, na hikma yani sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwa hakika wao walikuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotovu uliokuwa mkubwa sana. Kwa ajili hiyo inatakiwa an na'rifa qadra hadha ar-rajul, tujue heshima na cheo cha mtu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitu cha mwanzo ambacho tutaweza sisi kumtathmini au kumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa heshima yake na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza hasa kudhihirisha kwamba tunampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa an nataarrafa ilayhi, an nataarrafa ilayhi, lazima tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo limetoweka sasa hivi katika jamii zetu. Ni wachache ambao wanafuatilia kutaka kujua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaishi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaona tabu kukaa pengine katika madarasa misikitini wakasoma pengine vitabu vya hadithi ambazo zinatufunza ule mwenendo wote ambao alikuwa anauishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo muhimu sana tukawa tunawasomesha watoto wetu kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siku zote wanasema Waswahili, asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo tukitaka kumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue kwanza, ili tuweze kujua maana ule utukufu wake, kujua hasa ile hakika ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko vipi. Angalia sasa hivi vizazi vya Kiislamu namna gani vinavyopotoka katika kuwafuatilia watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika Uislamu. Tumeona kijana anamfuatilia mchezaji wa mpira, anataka kujua sira yake, ajue yule mtu anaishi vipi katika maisha yake yote, anapenda sijui chakula gani mchezaji yule, analipwa kiasi gani katika pesa, mchezaji yule kazaliwa katika mwaka gani. Wallahi mtu anafuatilia tafasili, manake anataka kujua yale marefu yote ambayo yanamhusu yule mchezaji wa mpira ambaye wallahi alazim la silata lahu bilislam, la min qaribin wala min ba'id, hana uhusiano wote na Uislamu wala hana mchango wala manake yeye hata yani si Muislamu hasa, lakini tu kwamba ile kwa sababu ndio kashapandikizwa katika moyoni mwake kuwapenda watu wale, Ni mambo ambayo yapo sasa hivi katika mazingira yetu, tunayashuhudia, tunayaishi kila siku. Kwa hiyo ile maana yake kujua watu kama wale ndio imekuwa kama ni ufahari yani. Yaani wewe unapokaa pale maskani ikawa unamtaja mchezaji fulani ukawa unamuelezea vile, basi watu ndio wanakuona kwamba ni mtu una maendeleo sana, una ustaarabu mkubwa sana. Lakini wallahi mtu kama huyu kama utakaa naye utamuuliza kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashya basita, vitu vidogo tu vinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, basi hajui. Muulize mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa katika mwaka gani? Pengine hajui. Hajui kafa katika mwaka gani. Hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa utume akiwa na miaka mingapi, na kaweza kulingania watu kwa kipindi cha miaka mingapi? Basi pengine baadhi yetu tusijue. Kwa nini? Kwa sababu hatufuatilii, hatutaki kumjua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yani yule mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajawa na nafasi yote katika nyoyo zetu, hajawa ni mtu ambaye ni muhimu katika maisha yetu. Ndio maana hatutaki kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu makufari wa Quraysh kwamba wao walimkufuru mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hawajamjua mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameishi naye lakini hawajamjua. Lau kwamba wangemjua basi wangemwamini. Mwenyezi Mungu anasema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Je, ni kwa sababu wao hawajamjua mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati wamekaa naye na wengine wanamshuhudia mpaka wakati mtume sallallahu anazaliwa, wao tayari washakuwa ni watu wazima, wanamjua vizuri sana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema bado hawajamjua hawa, kwa sababu hawajajua ile haki ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamjua yeye kama ni Muhammad tu kazaliwa Maka na kaishi pale ni katika Makuraishi, lakini hawajajua ile nafasi ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ni wito ndugu zangu, tukae, tusome, tufuatilie kutaka kumjua huyu mtu mtukufu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumjue huyu ndiye ambaye atatuathiri sisi. Ikiwa tutamjua kweli, basi tutaathirika naye katika maisha yake, tutaweza kuiga katika sura yake, katika sira yake na katika sarira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumjue mtume alivyoishi, kaishi vipi, sura yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika namna gani, sunna alizokuwa akizitekeleza sallallahu alaihi wasallam. Ujue sarira yake, undani wake ulikuwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tupate kumuishi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu yote. Saad bin Abi Waqas anasema kunna nuallimu auladana, tulikuwa sisi maswahaba, angalia maswahaba wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu, lakini anasema tulikuwa sisi nuallimu auladana, tulikuwa tukiwafundisha watoto wetu na kupandikiza katika nyoyo zao maghazia Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukiwafundisha vita, yale matokeo mbalimbali ambayo yaliyokuwa yametokezea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukiwafundisha watoto wetu. Kama kunna nuallimuhum suratan min alqur'ani alkarim, kama ilivyokuwa tukiwafundisha sura katika Qur'ani. Yani kama vile mtu ambavyo unavyomfundisha sura katika Qur'ani, ukawa manake unamfanyia ile ihtimam apate kuifahamu ile sura na kufuatilia manake katika ile kumfundisha, basi pia tulikuwa tunafanya kama hivyo katika kuwafundisha watoto wetu sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Jambo la kwanza, at-ta'arrufu ila rasulillah, ili tuseme kwamba sisi kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndimi zetu, tunajinasibisha kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaona kwamba yeye ndio kiumbe bora katika huu ulimwengu. Basi kwanza tujitahidi sana kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ndugu zangu, al-iqtida'u bihi fi aqwalihi wa af'alihi, tujitahidi sana katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio jambo muhimu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletwa hapa duniani kwa ajili kwamba asifiwe tu peke yake. Sawa, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam inatakiwa pia kumtukuza, kama vile ambavyo Alivyomtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuvuka mipaka. Lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, yeye Mwenyezi Mungu kamleta aje awe ni ruwaza njema, ni kigezo chema, ni mtu ambaye ni maasum. Mwenyezi Mungu kamlinda kutokana na makosa. Kila anachokifanya ni kizuri, kila anachokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kizuri, kila anachokitamka kina faida. Hatamki kitu isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu anakupa dhamana ya kwamba kila ambacho utakachomuiga wewe hutokosea, hutaenda kombo. Ikiwa utamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam utasibu katika mambo yako yote, ikiwa uko tayari kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wanatakiwa wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi imebaki kwamba sisi ndo tunajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni wachache katika sisi ambao tunakuwa tuko tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza, lakini wengi wetu tunayafanya. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajihisabu nafsi yake. Yaani saa nyingine ni jambo la kusikitisha, mtu unafanya jambo ovu na unaendelea kulifanya lile jambo na nafsi yako haijawahi kukusuta hata siku moja ikakwambia hili jambo nalolifanya hili, wallahi kalikataza Mwenyezi Mungu hili usilifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo kalitahadharisha, kalikataza usilifanye. Ni wachache ambao wanasutwa na dhamira zao katika kufanya mambo ambayo kayakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mshairi, man yad'i hubba an-nabii wa lam yafid min hadihi fasafahatun wa hura'u falhubbu awwalu shartihi wa furudhihi in kana sidqan fata'atun wa wafa'u. Anasema man yad'i, yule ambaye anayejidai hubba nabii, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anajidai kumpenda Mtume sasa, lakini hafuati nyenendo zake. Mtu anajidai kumpenda Mtume, lakini sala alfajiri pengine inampita kila siku. Sasa unampenda Mtume sana vipi? Bado hujathibitisha kwamba unampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe pengine katika mwaka mzima wewe hujawahi hata siku moja ukafunga funga ya sunna mathalan. Hujawahi pengine ukawahi sunna ya alfajiri. Kuna mtu mmoja anasema mara moja, tatoa kama mfano kabla ya kutafsiri haya mashairi. Anasema alifanya utafiti hapa Zanzibar, akawa anapita katika misikiti ya Waislamu, anapita katika misikiti ya mjini huko, anapita anaangalia watu wakati wa sala ya alfajiri. Maanake yeye kama vile anataka kusoma namna gani watu walivyokuwa wameathirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata zile sunna zake. Hasa akaangalia hii sunna ambayo kidogo ni ngumu kwa watu wengi, akaiangalia, je, inatekelezwa katika misikiti yetu? Basi yule mtu akapita hapa Unguja, sio labda sio katika nchi nyingine, ni hapa Unguja. Huyo mtu anasema akawa anapita katika misikiti, anapita katika misikiti tofauti, misikiti ya Kishafi anapita katika misikiti ya Ahlusunna, sijui kuna misikiti ya Kibadhi, anapita katika misikiti tofauti, anaangalia watu baada ya sala ya alfajiri, je, wapo ambao wanaokaa kuanzia pale mpaka kuchomoza kwa jua? Maana yake wanafanya ile sunna ya al-ishraq, inaitwa sunnatul ishraq. Je, wapo watu ambao wanafanya sunna hii? Akawa anachunguza katika kila misikiti, anasema wallahi alazim, katika misikiti mingi ambayo ukapita, baada ya kumalizika swala tu watu wanafunga misikiti. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ile desturi ya kuonekana watu wanakaa misikitini baada ya sala alfajiri wakatekeleza hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kaihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, ikimaliza sala alfajiri anakaa mpaka jua linachomoza. Hii ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo sasa hivi imekufa, na imekuja katika baadhi ya riwaya ambayo maulama wametofautiana kwamba je, ni sahihi, wengine wanasema ni hadithi hasan, lakini amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye atakayebakia msikitini baada ya sala alfajiri akakaa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua likachomoza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia ujira yule mtu kama kwamba Kafanya hija, anasema hajjatan tamma au hajjatan wa umratan tammataini, kama kwamba kafanya hija na umra ambazo zimekamilika. Ndio ujira wa mtu ambaye anaibakia msikitini baada ya alfajiri. Sasa wewe jiulize, pengine katika mwaka umewahi kukaa siku ngapi katika msikiti baada ya sala alfajiri? Ni wachache ambao wanatekeleza sunna kama hiyo. Sasa nataka wewe ndugu yangu Muislamu utake kuthibitisha mapenzi yako kupitia katika sunna kama hizi. Tujaribu kufanya sunna hizi ambazo katuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi faida itakuwa kubwa sana katika jamii zetu ikiwa sote tutakuwa tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake, katika maneno yake, katika matendo yake, katika zile sunna ambazo katuachia. Ikawa maana yake yale mapenzi si katika ndimi zetu peke yake, bali ni katika matendo, basi wallahi faida yake itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mshairi anasema man yadda'i, mtu ambaye anayedai hubba nabii, kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yafid min hadihi, lakini ikawa yeye hakupata faida katika ule mwenendo wake, fasafahatun wa hurau, basi itakuwa ni kama upumbavu na uongo tu, ni madai ya uongo tu. Mtu anasema kwamba anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hataki kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni uongo. Falhubbu awwalu shartihi wa furudhihi, kwani kwa hakika mapenzi sharti yake ya mwanzo, in kana sidqan, ikiwa ni mapenzi ya kweli, fata'atun wa wafa'u, ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni muhimu sana tukamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigezo chetu. Ndio kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio ambaye kateuliwa na Mwenyezi Mungu, sio wengine ambao hawana nafasi yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani vipi utamuiga mtu ambaye Mwenyezi Mungu hampendi, mtu kafiri, bado hajapata uongofu? Ulitakiwa wewe maana yake ndio uwe kigezo kwake yeye. Lakini sisi namna tulivyokuwa ni madhaifu katika nafsi zetu, basi tunaona wale watu wengine ambao pengine wana maendeleo ya kidunia wale ni bora kuliko sisi. Kwa hiyo tunakuwa tunaathirika nao mpaka tunawaiga katika mienendo yao. Kijana wa Kiislamu sasa hivi hatosheki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akimwona mchezaji fulani au mwimbaji fulani pengine kakata katika mkato fulani, ataanza kumuiga. Mtume sallam kakataza kukata panki. Kwa hiyo yote haya mtu anaghafilika nayo na yasahau, kwa sababu Mtume sallam hajatuathiri bado, hatujajua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ridwanullahi alaihim, subhanallah, walikuwa ni watu ambao hariswina ala imtithali awamiri rasul sallam, walikuwa ni watu wanapupa sana, ni wepesi sana katika kutekeleza amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine pengine ni kauli ambayo ya kawaida tu, wala haina sheria yoyote, Mtume katamka tu, basi sahaba anafanya kama ni sheria ile, anaogopa asije akaikhalifu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika dhambi. Hebu msome Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika mimbar anawahutubia watu, Abdullah bin Rawaha yuko nje ya msikiti, anakuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, ijlisu, kaeni kitako. Yuko ndani ya msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu kaeni kitako. Abdullah bin Rawaha hajafahamu kilichokusudiwa pale, lakini kamsikia Mtume kasema ijlisu, kaeni. Alikaa kule kule nje ya msikiti kabla ya kuingia katika msikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaogopa ikiwa atakuja kuchelewesha lile jambo asije ikawa kashamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa Abdullah bin Rawaha, wakati ulivyotamka vile ijlisu, alikaa kule kule nje ya msikiti. Mtume salama akamwambia zadaka Allahu hirsan ala ta'ati Allahi wa rasuli. Wallahi ya Abdullah bin Rawaha, Mwenyezi Mungu akuzidishie bidii katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao ndio maswahaba. Jambo ambalo pengine hata haliingii katika uharamu inawezekana, wala haliingii katika sheria yani. Wala yeye hakufahamu kwa nini Mtume salama anawaambia maswahaba wakae kitako wakati huu, lakini yeye anaogopa. Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, basi watahadhari wale ambao wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashaamrisha kitu kisha unakuja unaipinga. An tusibahum fitnatun, wasije wakaja wakafikwa na fitna Au adhabun alim, au akafikwa na adhabu kali. Siku moja Mtume sallam yupo katika msikiti amekaa na maswahaba zake, akawaambia anasema Mtume sallam, atamanna an yakuna hadha albabu linnisai. Akasema yani maneno ambayo maana yake ni kwamba Mtume sallam anasema natamani lau kwamba huu mlango, katika ule msikiti ilikuwa kuna milango, msikiti wake Mtume sallam kuna milango. Sasa akasema natamani huu mlango fulani huu ungekuwa umewekwa kwa ajili ya wanawake tu, iwe wanapita wanawake tu mlango huu. Mtume anaambia masahaba zake, hakuambia kwamba huu mlango muuache wapite wanawake tu kuanzia leo, hajaambia hivyo. Lakini kaambia natamani lau kwamba huu mlango ungewachiwa ikawa wanapita wanawake peke yao. Basi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, nasema maulama, Abdullah ibn Umar aliposikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yamurra ala dhalika albab ila an yamuta, hakuwahi kuanzia siku ile kupita tena katika mlango hii ule mpaka anaondoka duniani. Kwa nini? Kwa sababu kamsikia Mtume sallam anasema natamani huu mlango wapite wanawake peke yao. Sasa maswahaba walikuwa wameathirika na Mtume sallam, walimjua Mtume sallam ni mtu gani, ndio maana walikuwa ni wepesi sana katika kumfuata na kutekeleza zile amri zake na kuacha makatazo yake. Jambo jingine tunatakiwa pia ad-difa'u anhu, tumkinge Mtume sallam, tumkinge Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuhami, wanusratu lahu, na tumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi ulimwengu umekuwa ni mchafu, ulimwengu mbaya, unaeneza maana yake propaganda mbalimbali katika kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ndiyo nguzo tegemezi katika Uislamu. Wanajua kwamba watakapomchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaanza kumdharau na kumfedhehesha na kumtia aibu huyu, ikawa maana yake ile heshima yake imeondoka katika nyoyo za watu, basi bila shaka Uislamu ushaanguka. Haya ndiyo ambayo yanafanyika katika ulimwengu na tunayashuhudia kila siku. Utaona mtu fulani maana yake hajapata kitu cha kufanya, anachukua pengine hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anazichana, au anatoka mbele za watu anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka mbele za watu anaanza kumfedhehi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataja baadhi ya mambo ambayo pengine watu wengine wanaona kama ni aibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati si aibu. Karibuni tulishuhudia wale baadhi ya viongozi wa India ambao walimshutumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ni mtu shahwaniyun, ni mtu ambaye anapenda sana matamanio ya nafsi yake, anapenda wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoa hiyo, na tuliyashuhudia haya. Wanasema kwa sababu ya ile shahwa aliyokuwa nayo kubwa sana, akaenda akamuoa mtoto mdogo ambaye ana miaka 6, Bibi Aisha radhiallahu anha. Lau kwamba angekuwa si mtu mwenye shahwa, basi haingii akilini mtu mzima kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akaoa binti mdogo kama yule. Maana yake ni kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye yani ana shahwa kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni kumfedhehi mtume wetu, kumfedhehi na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweka chini, kudogesha maana yake ile manzila yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima katika mambo kama haya Waislamu wawe tayari pia katika kunini? Kumhami mtume wao. Watu watoke wamtangazie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi, basi wale ambao waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waazzaruhu, wakamtukuza wakamheshimu, wanaswaruhu, lazima umnusuru Mtume, umnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, umpiganie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja katika maswahaba katika vita vya Badri, kisoma katika tarehe vita vya Badri, naam, vita vya Badri, walikuja wale vijana wawili, kama soma katika sira ni kisa maarufu. Walikuja vijana wawili, mmoja anaitwa Muadh na wa pili anaitwa Muawadh ibna Afra, watoto wa Afra radhiyallahu anhuma, walikuwa katika Ansar. Watoto hawa namna vile ambavyo walivyokuwa, maana yake walivyolelewa katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wadogo Wanakuja katika uwanja wa vita, wanakutana na mmoja katika maswahaba anaitwa Abdurrahman ibn Auf. Wanamuuliza, ya Abdurrahmani, dullana ala Abi Jahl. Abdurrahman, hebu tuonyeshe huyu mtu anaitwa Abu Jahl ni nani? Tuonyeshe tupate kumuona huyu. Faqad sami'na annahu yasubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watoto wadogo wanatamka maneno makubwa, wanasema kwa hakika tumemsikia Abu Jahli huyo, kazi yake yeye kumtukana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam na kumkejeli. Hebu tuonyeshe leo tumtie adabu huyu. Kisha akasema mmoja wao, wallahi la in laqituhu la yufariqu sawaduhu sawadi hatta yamuta al-a'jalu minna, wallahi nitakapokutana naye huyu nitapambana naye mpaka mmoja wetu afe, sitomwacha, ima afe yeye au nife mimi. Watoto wadogo hao namna walivyolelewa katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Abdurrahman bin Auf anaonyesha Abu Jahal yule pale, vijana wanaenda wanapiga, wanapambana naye mpaka wanampiga wanamuua. Muadh na Muawadh. Kwa nini? Kwa sababu wamejitolea kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliona kwamba hili ni jambo la wajibu. Maswahaba walikuwa wako tayari kufa wao, lakini asije akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma katika nini? Katika vita vya Uhud, watu wengine wamekatwa mikono, wengine wametolewa majeruhi, wengine wameuliwa kwa sababu ya kumkinga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akauliwa katika vita vya Uhud, kwa sababu ilikuwa maadui tayari wanamvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kummaliza. Lakini kina Talha bin Ubaidillah na wengineo katika maswahaba wanaenda wanamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa mbele yake hata kama watauliwa wao, lakini asije akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ndugu zangu, at-ta'addubu ma'ahu, ni kumfanyia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa heshima. Kumpa heshima anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muhammad sema sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri, ni jambo ambalo limehimizwa katika Qur'an al-Karim. Lakini pia kuheshimu yale mafunzo yake. Maanake sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kashakufa, hatuishi naye. Hatuwezi maanake kusema labda utakapozungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam umpe heshima, usizungumze kwa sauti kubwa, unapokaa mbele yake usimwangalie sana usoni. Hizi ndio heshima ambazo walizokuwa wakizifanya maswahaba, walikuwa wanaishi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walikuwa maswahaba yaqrauna baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil adhafir. Hebu angalia heshima iliyofika katika upeo mkubwa wa maswahaba. Wanapokwenda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanahudisha, basi wanagonga mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Bil adhafiri, kwa kucha, sio kwa vidole. Namna wanavyomheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'd, musifanye ile kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Yeye huyu ni kiumbe mwingine, huyu Mwenyezi Mungu kashamtukuza. Mwite ya Rasulullah, usinyanyue sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, tumuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabiina walikuwa namna wanavyoheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabiina walikuwa yani hata wanaposomeana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anaposoma ile hadithi tu ile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, basi hawezi kuisoma ile hadithi akiwa kasimama. Pengine kaulizwa swali anataka kujibu lile swali, ataje hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hawezi akaitaja ile hadithi akiwa kasimama, lazima akae kitako. Akae kitako kwanza ndiyo ataje hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia heshima. Mmoja katika tabiina anaitwa Sa'id ibn al-Musayyib radhiyallahu anhu, ambaye anamuita Sayyidu Tabiina, ni bwana wa matabiina. Alikuwa ni mtu ana ilmu kubwa na fiqh, alikuwa na wanafunzi wengi. Wanasema mwishoni mwa uhai wake, wakati anakaribia kuondoka duniani, alifikwa na maradhi, ikawa hawezi kukaa kitako, hawezi kusimama wala hawezi kukaa kitako, analala kiubavu ubavu. Sasa wale wanafunzi wake wanamjia, wanamtembelea, wanamzuru, wanamuuliza masuala haya na yale, wanamuuliza hadithi ambazo kazipokea kwa maswahaba kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Basi wanasema alikuwa mtu huyu namna anavyomheshimu Mtume sasa, anaambia aqiduni, niekeni kitako, hata adhkura haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anapotaka kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia wale wanafunzi wake wamweke kitako, japo kwamba yeye hawezi, lakini wamlazimishe hivyo hivyo akae kitako ili apate kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bila ya kurefusha sana, kikubwa hapa tunachokizungumza, lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hakika tuna taksiri kubwa sana, tunapuuza na tumezembea sana katika jambo la kumuiga na kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sote, wala si kwamba analaumiwa mtu fulani pasi na mwingine. Sote tuna upungufu mkubwa sana katika kudhihirisha mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wetu, ndiye ambaye tunamuishi, ndiye ambaye anadhihiri manake katika mwenendo wetu, katika sura zetu, katika tabia zetu, katika maneno yetu. Hebu angalia sasa hivi katika jamii za Waislamu namna walivyokuwa na maneno machafu watoto wa Kiislamu. Ni jambo la kustaajabisha. Hukai katika sehemu yote ambayo wamekaa vijana wanazungumza, isipokuwa utasikia matusi. Matusi yameenea katika jamii zetu. Ikisha sisi ukifika mwezi huu mfungo sita, tunatoka tunajidai kwamba tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati Mtume sallallahu yote haya kayakataza? Masala ya kutukana sana, watu wanatukana, matusi ya ndani kabisa ndio yameenea katika jamii zetu, na mengine mengi ambayo tunayashuhudia. Kwa hiyo lazima iwe kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikweli kabisa, kwa matendo. Tudhihirishe mapenzi haya katika tabia zetu na katika maneno yetu na katika maisha yetu yote. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lidhalika wa yuwaffiqana likulli alkhairi wassalah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.